Watoto wema, ili siku na wewe ukitangulia, basi nyote mfaidike kwa kuombewa mambo yaliyo mema na watoto wenu wema ambao mmewazaa kwa idhini ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo hilo ndio kubwa sana. Tunavyotafakari umauti, tunavyohuzunika kwa kumpoteza shemeji yetu, kubwa kwetu sote tuliojaliwa kupata watoto ni kuhakikisha tunawalea vizuri katika misingi ya dini, wanakuwa watoto wema ili waweze kuja kutuombea. Hili ni kubwa sana, kwa sababu siku ukiondoka, kizazi chako huku duniani ndio itabaki kuwa akiba yako kubwa, ukiacha dua na maombi ya watu wengine na sadaka ambazo ulitoa wakati wewe mwenyewe ukiwa hai. Basi baada ya kuyasema hayo, niwashukuruni sana kwa kunisikiliza. Mungu awabariki sana, asante.
Shukrani Mheshimiwa Waziri, tunakushukuru kwa hotuba yako nzuri iliyosheheni ufanisi na uweledi usio na kwa niaba ya wasanii wa Bongo Flava, naomba nimkaribishe Ahmadi Ali Seneda aje azungumze. Karibu sana.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi sio mzungumzaji mzuri sana na pia sikuwa nimejiandaa kuzungumza sana kwenye hili, lakini ambacho nafurahi na kishukuru kuona baadhi ya marafiki zetu wengi wengi ambao tumetoka nao Dar es Salaam wamefika hapa. Kwenye tasnia yetu ya muziki wa Bongo Flava kuna vitu vingi sana watu huwa wanavitengenezaga kwamba sisi au mimi au Babu Tale yuko na matatizo na watu fulani na watu fulani, lakini kwenye hili naona wale watu maneno yao watakuwa wametia mfukoni kutokana na huu ushirikiano ambao tumeuonyesha hapa. Nimeona vyombo vya habari tofauti tofauti, nimeshukuru sana kuwaona. Nimeona wasanii, nimeona watangazaji, nimeona ma DJs tofauti tofauti. Nashukuru kuwaona hapa, na hii inaonyesha kabisa kwamba sisi tuko na upendo, tuko na upendo ambao nafikiri ndio kitu kikubwa tumejaliwa kuwa nacho. Tusiwe tunarithishana aidha maadui au kurithishana chuki au kurithishana vitu vyovyote, kwa sababu itakapofika kipindi kama hiki itakuwa shida sana kuhudhuria, kwa sababu nahisi mtu fulani atakuona umekuja kufanya kitu fulani. So kwa hili nashukuru sana wote ambao nimewaona. Sina mengi ya kuongea sana zaidi. Zaidi ni naomba tufanye dua ambayo itamfikisha marehemu sehemu ambayo anastahili kufika. Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wa la nawm lahu ma fi samawati wa ma fil ardi man dha alladhi yashfa'u 'indahu illa bi'idhnihi ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum wa la yuhituna bi shay'in min 'ilmihi illa bima sha'a wasi'a kursiyyuhu samawati wal ard. Wa hadha, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wala yauduhu hifdhuhuma wa huwa al-aliyyul azim. Alhadhirin, tukiwa tunaendelea upande huo wa nasaha, sasa tunamuinua CEO wa WCB kwa heshima kubwa, kwa unyenyekevu mkubwa. Simba, karibu.
Ninashukuru sana kwa kupata nafasi hii. Kiukweli mimi sio mwongeaji mzuri, lakini kwa labda nitoe shukrani tu kwa wote ambao wamehudhuria, ambao tumetoka nao Dar es Salaam.
na hata wengine waliokuwepo hapa, na tuendelee kuwa pamoja na bosi wetu Babu Tale, na tumwombee dua marehemu ili Mwenyezi Mungu ailaze roho yake mahali pema peponi, amin. Umeongea viongozi wangu wakubwa hapa wa kidini, wa kiuongozi, kiserikali, kwa sidhani kama naweza nikawa na maneno ya maana sana. Nashukuru sana, asanteni sana.
Shukrani Simba. Wakati tukiwa tunaendelea na nasaha hapa katikati kidogo tumevamiwa. Namuona katibu wa mkoa wa Morogoro BAKWATA ameambatana na jopo lake, hivyo nimuombe Sheikh Silei, nimemuona Sheikh Silei hapa, naomba uje kwa nafasi yako uje umkaribishe katibu wa BAKWATA wa mkoa wa Morogoro aje azungumze kidogo, alafu tutaendelea.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sayyidi sallallahu alaihi wasallam. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rahma Mtume sallallahu alaihi wasallam, awali ya yote kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu sisi ambao mpaka saa taimu hii bado tunapumua. Kama tunavyoona saa hii kuna wenzetu wengine tunawasindikiza kwenda kuwazika. Sisi ambao bado tuko hai lazima tuseme alhamdulillah. Baada ya maneno hayo, MC kazi alonipa mimi ni ya kumkaribisha katibu, lakini kiutaratibu ni kwamba mimi ni imamu msikiti wa wilaya ya Morogoro mjini, msikiti wa Kingo, lakini kuna mjumbe baraza la mashehe wilaya, nadhani yeye ndio itakuwa mustahiki zaidi atakayeweza kumsimamisha katibu wa mkoa. Nimkaribishe Ustazi Suleiman Rashid Lukanda, yeye ndiye atakayekuwa na nafasi ya kuweza kumkaribisha katibu mkuu wa mkoa wa Morogoro. Ustazi Lukanda, tafadhali.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah sallallahu alaihi wasallam wa ba'd. Baada ya kumshukuru Allah na kumtakia rahma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndugu zangu, kwa pamoja tuseme inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Tunatoa pole sana kwa wafiwa, lakini hii ni kazi ya Mwenyezi Mungu, wote tunafahamu. Kwa kuwa ni kazi ya Mwenyezi Mungu, kikubwa tu wafiwa waendelee kuwa na subira katika kipindi hiki. Mwenyezi Mungu atawapa subira zaidi inshallah. Kama nilivyoambiwa, kazi yangu ni kumkaribisha katibu wa mkoa wa Morogoro, katibu wa mkoa wa Morogoro Sheikh Alhaji Ahmadi Khairallah. Kwa hiyo naomba tu nichukue nafasi hiyo nimwombe sasa katibu aje katika hadhara hii, na imani atakuwa na neno la kusema, basi tuweze kumsikiliza inshallah. Karibu.
Alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah wa baad. Baada ya kumshukuru Allah na kumtakia rahma Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwanza tuombe radhi juu ya kuchelewa, na zaidi ni muombe katibu wa Mufti, msemaji wa Mufti na katibu wa Baraza la Ulama Alhaji Sheikh Hassan Kizenga kwa kuchelewa kwetu. Tulikuwa tuna msafara wa rais ambapo yupo Morogoro, yupo wilaya ya Kilosa, lakini nilipata upenyo kuchomoka ili niwahi tuwe pamoja. Ndugu yetu Babu Tale swaiba yangu, rafiki yangu, niliposikia na majukumu ya kule nikaomba nikimbie na nimepata fursa hiyo, lakini kiprotocol nimesikia Sheikh Kizenga alishazungumza, itakuwa sina nidhamu nikisema niseme mbele ya yule aliyenifundisha kusema, sijui nitasema nini wakati aliyenifundisha kusema kalishasema. Nikuombe turadhi juu ya hili Sheikh, kwa hili lakini naomba tuondoke na kitu kimoja. Kuondoka kwa dada yetu, shemeji yetu, iwe ni fundisho kwetu. Tumeshaambiwa Anapokufa mmoja wetu, basi ni darasa kwetu. Baada ya yeye nitapata mimi au wewe. Unakufa kufaje? Hiyo ni kadari ya Mungu. Kuna wangapi ambao wamekufa bila kuumwa? Kuna wangapi wamekufa kwa kuumwa siku moja? Kuna wangapi wamekufa kwa kuumwa muda mrefu zaidi ya yeye? Hizo zinakuwa ni kadari za Allah. Tujiandae. Cha msingi huko tunapokwenda tunabeba nini? Ndicho ambacho tunatakiwa tukiangalie zaidi, kwa sababu ukiwa darasani ukiambiwa kuna mtihani, unabeba karatasi, utabeba mrungura ili ukajibu maswali ya kule. Lakini maswali au kitu kinachosaidia sisi baada ya kufa kwetu ni matendo yaliyokuwa mema. Ndugu zangu, tujiandae. Kifo ni sawasawa na maji, kila mtu atakunywa. Utayanywaje? Kwenye glasi, kwenye kikombe, utanyweshwa, utakunywa kwa kuyavuta kwenye mrija. Yote ni njia ya kwenda kwenye mauti. Mtume sallallahu alaihi wasallam kumalizia anasema, kun fi dunia kaannaka gharib, kuwa duniani kana kwamba mgeni, au abir sabil, au mpita njia. Wa khudh nafsaka min ashabil qubur, na tujihesabie nafsi zetu ni zenye kuingia kaburini. Lakini anasema inapokuta asubuhi usihesabie kama utafika jioni, na inapofika jioni usihesabie kama utafika asubuhi. Yawezekana baada ya hapa ukisikia katibu wa BAKWATA mkoa wa Morogoro amefariki baada ya lisali moja, usishangae kwamba ni safari ya wote na sote tutaondoka. Baada ya kusema haya, niwape pole wafiwa. Ni msiba ambao mmoja nimsikia Alhaji Mahita.
Sasa tumevamiwa, ameingia mbunge wa jimbo la Chalinze ndugu yangu Jibiri Tamla Misega, wengine mnazoea kumwita Diwani, lakini alikuwa ndio amewasili kwenye eneo hili. Tukiwa tunaendelea, naomba nimwite diwani mwenyeji Bwana Mwinyibui naye aje aseme chochote. Mheshimiwa Mwinyi, karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa picha hii iliyokuwepo hapa ni imani tosha kabisa kwamba Tale anaishi na watu, Tale ni mtu wa watu. Dar es Salaam yote imehamia kwenye kata ya Mkuyuni. Ndugu zangu, watu wameacha shughuli zao, wakiwepo mawaziri wetu, wakiwepo mashehe wetu, wakiwepo watu wa serikali, wasanii, akiwepo Bwana Diamond, na yeye Mwenyezi Mungu amjalie subira, kwa sababu kama wiki mbili nafikiri tulionana, naambia kuna mtu nataka nikamsalimia anaitwa Mwinyi. Hakujali wadhifa wake, hakujali mamlaka yake, bali Diamond alimfuata kwenye gari na kumsalimia mwenyewe. Kwa hiyo ni picha tosha kuonekana kwamba uwezo wako si chochote isipokuwa uishi vizuri na watu. Hii ndio sababu kubwa leo hii inamfanya Babu Tale kuihamisha Dar es Salaam kuhamia wapi? Mkuyuni. Kuna wageni wa aina mbalimbali, ndugu zangu wanakuja. Na mimi kama diwani mwenyeji nafikiri mmenikuta sehemu moja madamu sehemu korofi. Niliamua kuhakikisha wageni wangu mnaingia kwenye kata ya Mkuyuni na kutoka kwa usalama bila kukwama, bila shida aina yoyote. Nilikuwa pale na vijana toka asubuhi, tumejaza mawe sehemu korofi kuhakikisha leo katika msiba huu muingie na kutoka salama bila kujali kukwama wala nini. Baada ya kuamka, gari moja iliyoleta chakula ilikuwa njia moja ya Kikundi kupitia Mikese. Nilifika saiti na nikaomba wananchi, tukaisukuma ikatoka na kuhakikisha inaingia hapa na kuangalia barabara kubwa, usalama unakwenda. Lakini nilikuwa mmenipita hapa, lakini ilikuwa tunapanga mawe na wananchi. Huu ni upendo mkubwa na heshima kubwa waliotuachia wazee wetu. Lakini leo Tale huyu tunayemjua sisi watu wa Mkuyuni, mimi ni siku zote nasemaga ukweli, kumwogopa Mwenyezi Mungu. Mnanijua wananchi wangu mnyonge sana kwenu, wote mnanijua toka nimekuwa diwani, mnyonge sana kwenu na nimekuwa mtumwa wenu. Lakini naye alipo Tale, licha ya umaarufu wake wote, Tale mmemwona na huyu amekaa hapa, wanaipiga kipindi ya ndugu zangu, hajali kwamba nini alichokuwa nacho, yeye ni mtu gani, yeye ni mtu wa namna gani. Hii ni faida tosha kubwa kuona kwamba jinsi gani mtu huyu Mwenyezi Mungu alivyotujalia neema, ndugu zangu, kwa upande wa kata ya Mkuyuni. Hakutoka sehemu yoyote Leo tusingemuona Diamond hapa, tusingemuona Mheshimiwa Kigwangalla, Anthony Mhando, Sheikh Hassan Kizenga ndio nakufahamu leo. Sheikh wangu, karibu sana Mkuyuni na utaondoka kwa amani Mkuyuni bila shida yoyote. Viongozi wa chama, mwenyekiti wangu wa wilaya ya Morogoro Fikiri kaingia hapa. Kwa kweli nikihesabu mwenyekiti wa vijana mkoa toka saa 7 usiku tunaye, sijui tunapanga vipi wote hapa, na hivi ninavyosema kaenda Mkuyuni, yeye atulii. Ndugu zangu, huyu Tale ni mtu wa namna gani ndugu zangu? Chama, serikali, kila kitu kimehamia hapa, mashehe wamehamia hapa. Huu ndio wema Tale, wema huu endeleze ndugu yangu, wema huu tunze ndugu yangu, zingatia maagizo ya Shamsi alokupa. Najua kila kitu ndugu zangu. Shamsi Mwenyezi Mungu kama vile alishamuonyesha, kuna kauli nyingi alizitoa, kuna kauli nyingi alimwachia mume wake, lakini sana kumwogopa Mwenyezi Mungu. Katika watu waliopata hasara kwa Shamsi, Mheshimiwa Bui nimepata hasara kubwa sana. Mheshimiwa Bui nimepata hasara kubwa sana. Kuna maneno mazito mara nyingi anamwambia Tale. Ndio maana mtu akasema bwana Tale na Bui huwezi kutenganisha isipokuwa Mwenyezi Mungu, kwa sababu sisi tumeachiwa usia na wazee wetu, sio kwa sababu ya kitu kingine chochote. Lakini hawa kubwa mno, si watu wa majivuno ndugu zangu, si watu wa kujiona, yaani wao ni watu wa chini siku zote katika maisha yao, licha ya uwezo waliokuwa nao mkubwa. Na nasema haya, najua jinsi gani kukiwa na shughuli hapa watu tunapokutana hapa, na mimi nikiwepo mmoja hapo na kesho. Niwaombeni sana ndugu zangu, tuige mfano wa kuigwa kwa wasanii wetu, kwa wazee wetu, kwa mawaziri wetu, wote wanamwogopa Mwenyezi Mungu. Hii ni ishara tosha kujua sisi wote ni watu wa Mwenyezi Mungu. Hata ukiwa kiongozi, ukiwa nani, wafanyie mema watu. Mwenyezi Mungu atakuuliza kesho siku ya Kiyama, uliongoza vipi watu wako? Kweli sio kweli? Kwa naomba ndugu zangu, hii ni picha tosha, tuwanyenyekevu, tuwapole, tumuogope Allah. Allah ndio uwezo wa yote ndugu zangu. Leo Shamsa atakutakiwa milioni bilioni 1 agombolewa, angegombolewa, lakini atakalo Mola ndio huwa. Ndugu zangu, niwaombe sana sana sana. Mimi ndugu zangu ni mnyonge sana. Wengine wanasema Bui yuko chini sana wananchi wake, Bui yuko tayari ana njaa saidia wananchi wake. Ndugu zangu, mimi ndio nilivyoumbwa, ni wenyewe mashahidi ndugu zangu. Niko tayari nikose hata bati moja nimekuwa toka diwani sijawahi kununua kwa ajili ya kuangalia wananchi wangu. Na nikuhakikishie viongozi wangu, Antoni wangu, wananchi wangu tunaishi vizuri hapa. Uhitaji kusema singia diwani mwingine, singine Mungu alete lake. Asante sana, asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Tena wanawazuoni wakubwa. Radhi shekhe wangu, niseme kidogo. Ndugu yetu aliyesababisha tukakusanyika leo, tumuombe kwa Mwenyezi Mungu katika safari yake ya barzakhi. La pili, ndugu yetu Hamisi, Mwenyezi Mungu tumuombee sana, na yeye ni muombe afanye dua sana, Mwenyezi Mungu ampe subra. Katika kifo cha mwanadamu, jinsi kinavyomgusa mwanadamu aliye hai aliyebakia duniani. Hapa tulipo sote tumefiwa, lakini si kwa msiba huu, inawezekana kuna misiba mingi tumezika kwenye makaburi ya kwetu. Mimi nimefiwa na shemeji yangu, mashehe wamefiwa na muumini wao, marafiki wamefiwa na shemeji yao, wazazi wamefiwa na mtoto wao, watoto wamefiwa na mama yao, lakini mume amefiwa na mkewe, mume amefiwa na mkewe. Uzito wake na thamani yake ukizungumza kwenye kipaza sauti hizi hakuna thamani, mpaka pale tukio kama hili likikujia kwenye mji wako, mwenzi wako akitangulia mbele za haki, Ndipo utakapojua kumbe baba kama amefariki ilikuwa hivi, mama ilikuwa hivi, mtoto ilikuwa hivi, na leo mke wangu mbona tofauti? Maana mtoto mtafarijiana baina ya mama na baba, baina ya baba wewe na mkeo mtafarijiana, baba ametangulia, mama ametangulia. Leo mke ndio anatangulia, mlezi wa watoto, msiri wa siri zako, mtunzaji wa nafsi yako na mwili wako. Tunatoka wanaume kwenda kutafuta, hatuna mashaka na miji yetu, kwa ulinzi wa watoto, chakula chao, usafi wao na taarifa za ndugu kama hatupo. Leo mwenye thamani hiyo ndio aliyotangulia. Tumuombe dua sana huyu aliyebakia hai, msiba huo mkabidhi Mwenyezi Mungu, asiwakabidhi wanadamu. Kimeondoka kipenzi, na sio kipenzi cha kwanza kwetu sisi Waislamu. Kipenzi cha kwanza kufa kwa Waislamu ni Mtume Muhammad. Ndugu yangu Hamisi, pole sana. Lakini la pili, niliwahi kusema wakati fulani, mara moja mara mbili, na leo nirudie tena. Tunapata ibra gani mwenzetu ameondoka? Mimi na wewe tulio hai tuangalie safari yetu. Hekima za wanadamu zinasema na za Mwenyezi Mungu. Tufanye maandalizi kule tunakohamia. Jana baada ya msiba kutoka Dar es Salaam, maandalizi ya kijiji hiki kwenye mji huu kama tunavyouona, kuna maturubai, kuna mikeka, vipaza sauti. Kabla ya kifo maandalizi haya yakuwepo. Hapa si kwetu, sisi tuko ugenini. Sheikh wangu Mzee Kizenga, unapohama Dar es Salaam kuhamia Morogoro, kwa vyovyote rangi utapaka kwenye nyumba mpya ya Morogoro, ile ambayo unafikiria kwenda kuhamia. Hauwezi kupaka rangi nyumba unayohama. Mimi na nyinyi tujiulize, tunafanya maandalizi ya gharama ya kujua ni rangi gani tupake, simenti mifuko mingapi, gypsum powder, kama kufunga na umeme, kuweka na AC, kule tunakofikiria kwenda kuhamia.
Hili la leo na uzito unakuja kwa sababu mashehe wangu wapo hapa. Unajua kila maeneo yana wenyewe. Tukienda kwenye majukwaa yetu ya siasa kule tuna mengi sana ya kusema, lakini anapo Sheikh Chizenga, shehe wakubwa kama hawa, pata nafasi kidogo na wasiwasi, kwa nini niseme au wapi nianzie, lakini muombe Mwenyezi Mungu anipe uwezo wa kuzungumza neno lililo jema katika kujenga siku ya leo, nisije kusema neno nikaharibu kabisa jambo kubwa ambalo hii Mwenyezi Mungu ametuletea mbele yetu. Kwanza kabisa nimpe pole sana rafiki yangu Bwana Tale na familia yake yote na rafiki zake
ambao kwa namna moja au nyingine
wameishi kwa karibu zaidi na marehemu. Maana kama alivyosema mwenyekiti wangu, unajua kufiwa kuna namna nyingi. Kuna mtu anafiwa alafu anasikia kwamba nimefiwa, lakini kuna mtu anafiwa anapata taarifa kwamba amefiwa. Tuko kwa namna nyingi, lakini mwenzetu Tale amefiwa.
Wenzetu wale wa familia yake ya Wasafi, kina Diamond, kaka yangu mkubwa Fella, wanakuwa wamefiwa sana, sababu huyu ni mwenzao ambaye alikuwa anamfanya Tale apate furaha ya kufanya kazi. Kwa hiyo jambo hili ni kubwa sana ndugu zangu, na mimi binafsi nimuombe sana Mwenyezi Mungu amjalie nguvu ndugu yetu katika kipindi kizito anachopitiwa, sababu ni maneno ya Mwenyezi Mungu alipokuwa amemwelekeza mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam awaambie wanaoamini. Maana Mwenyezi Mungu amezungumza na watu wa namna mbalimbali. Kuna maneno anatuelekeza Waislamu na kuna maneno anaongea na ulimwengu na kuna maneno anazungumza na walioamini. Sasa pia hata ndani ya Waislamu wako ambao hawajaamini, au sio? Kwa hiyo ni mambo makubwa sana, lakini niwaambia katika mitihani mikubwa ambayo nimewapeni binadamu ni juu ya mambo makubwa matatu. Kama nitakosea shekhe utanisahihisha. Liko jambo kubwa katika mitihani yetu linalotokana na matunda ya yale tunayo yazalisha, kwa maana ya mali zetu, lakini kwa maana ya kile ambacho tunakichuma kutokana na nguvu ambazo Mwenyezi Mungu ametujalia. Sasa Mwenyezi Mungu akikunyima hicho, mtihani mkubwa sana. Unaweza ukawa na kipato kikubwa ukajisahau, wakati mwingine usimjue Mwenyezi Mungu wako, lakini Mwenyezi Mungu akishachukua kipato kile unaingia mtihani. Huo ni mtihani mmojawapo. Lakini mtihani mwingine ni mtihani uliohifadhiwa katika hali za watoto wetu. Maana leo hii unajua watoto wakati mwingine anaweza kufanya hata mtu akaachana na mkewe kwa sababu ya mtoto wako tu, anamzungumzia mkeo vibaya au anakuletea maneno yasiyofaa. Maana wakati mwingine kwa mashehe wale wanawake wale wawili mnajua, maana mimi mzee namwogopa Mama Aziza. Ukiweka mke wa pili mtihani wake mkubwa. Lakini la msingi zaidi ni kwamba anaweza mtoto wa mama mmoja wapo akaja kuletea maneno ya kwamba nikienda nyumba ile baba mimi sifanyiwi vyema, na kwa sababu ya mtihani wa mapenzi ulionao mzazi, unaweza hata ukaamua kuacha mke yule kwa sababu ya maneno ya mtoto. Mwenyezi Mungu atuondoe katika kundi hilo la kusikiliza na kuamini maneno yenye fitna ndani yake. Lakini lipo gurupu la tatu la kupoteza kitu ambacho kina thamani kubwa katika maisha yako, ambacho sisi binadamu tumekiona kwamba kinafaa kupewa nafasi ya kuwa mke au mume katika familia. Mtihani mkubwa sana huko hapo. Mwenzako huyu ameeleza waliotangulia kusema kwamba unaweza huyu ndio akawa msiri wako, anaweza akawa mshauri wako, anaweza akawa huyu ndio kiongozi wako, anaweza kuwa huyu ndio furaha yako. Sasa unapopoteza mtihani wake mkubwa sana. Na hili Mwenyezi Mungu katika jambo hili anatuambia kabisa, punde inapotokea jambo hili urudi kwake kwa kutambua kwamba sisi sote ni wake na kwake ndio kwenye marejeo. Kwa lugha ya Kiarabu, mashehe wangu mtanisaidia, nafikiri tunasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ndugu yangu Tale, mtihani mkubwa sana, mtihani mkubwa katika maana ya kupoteza mtu ambaye alikuwa ni sehemu ya ukamilifu wako. Maana katika Uislamu, katika kitu kinachoweza kukusaidia kumuona Mwenyezi Mungu, ukiachilia mbali kumfuata mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini jambo jingine kukamilika kwa dini yako. Huwezi kuwa una kijana barobaro hivi ukajifanya mjanja mjanja alafu hujaoa ikawa mtihani mkubwa. Lakini wewe umeoa, pata mke na Mwenyezi Mungu amekuriziki watoto. Maanake ni kwamba kwa Mwenyezi Mungu wewe kama una jambo jingine ni lile linaloanza baada ya, lakini katika hatua ya mwanzo mambo yako ni mazuri sana. Mwenyezi Mungu akuzidishie uwe katika watu wao, na Mwenyezi Mungu atujalie na sisi tuliokuja kushiriki jambo hili tuwe moja katika watu tutakaofuatana naye kuingia peponi hiyo siku ya mwisho. Lakini mwisho kwa misa, nikupe salamu za pole sana kutoka kwa Mheshimiwa Rais mstaafu Dr. Jakaya Mrisho Kikwete. Ameniambia kwamba jana alipata nafasi, alikupigia simu, lakini kwa sababu ya hali iliyokuwepo hakufanikiwa kupata.
Lakini anakupa pole sana yeye na mama yetu Mama Salma, kwa kweli wanahuzunika sana na wewe katika kipindi hiki kizito, lakini wao hawana la kukwambia zaidi ya kuombea Mwenyezi Mungu akuzidishie, akupe nguvu za kusimama katika hali hii. Hali ni ngumu ndugu zangu, msiba unazoeleka ukiwa kwa mwenzako, lakini unapokumba wewe ni mtihani. Na katika mchana wa leo huu nikuombe sana ndugu yangu, Mwenyezi Mungu akuondoe katika fikra tofauti, maana misiba hii ina mambo mengi sana. Usikae ukafikia sehemu ukachuma dhambi kwa sababu ya msiba huu. Huu ni mtihani kama mitihani mingine ilivyo, na Mwenyezi Mungu akuzidishie ndugu yangu, akupe uimara katika hilo, ili uweze kusimama katika nguzo zake na uweze kushinda mitihani yake, ili kesho atujalie na sisi tuwe moja tutakaoamka katika watu waliowema kesho peponi. Wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Kuzuilika kwa fedha, nguvu, umaarufu, tungemwokoa, lakini kwa sababu ni jambo la kudra za Mwenyezi Mungu, basi tushukuru, tuweke mikono usoni, lazima maisha yaendelee. Wa aidha, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Shadhilia, Askaria, Dandarawia, Alawia. Kwa hiyo ukishakuwa muridi unakuwa huna kinywa cha kuzungumza chochote mbele ya mashekhe. Hiyo ndo adabu. Poleni wote, pole na mimi mwenyewe kwa sababu msiba unanihusu. Niseme tu mara ya mwisho, kabla marehemu akwenda hospitali, ni mtu alioniita mimi, na siku tulioenda tuliswali nyumbani kwa Babtale. Hakika Babtale alikuwa hajui kama mwanaye anajua kuadhini wala kukimu, sijui kama naongopa hiyo. Nikamwambia mwanaye kimu adhini, akaadhini. Babtale akastuka sana, ndio mimi najua kusoma Qur'an, lakini sijui kama anajua kuadhini. Tukaswali na mkewe, tukaomba dua. Maneno ya mwisho aliniambia kwamba nataka kuanza tena moja, kuanza alifu kusoma juzuu yote, lau nipate baadhi ya sura zilizonipotea. Sasa hivi tunasikia fahari sana kukaa foleni mabarabarani kuwahi nyumbani, lakini ile foleni unaweza kuisubiria ukatafuta madrasa yoyote ukaenda kusoma Qur'an, kisha alafu ile foleni ukawahi. Lakini tunasikia raha kukaa baa. Tuacheni tubadilike. Kauli ya mwisho alikuwepo ni hiyo, anasema anataka kuanza tena Qur'ani inampotea. Qur'ani inaanza kumpotea kichwani. Kwa hiyo kuna baadhi ya sura anataka kujua kusoma. Tuisome sana Qur'ani jamani, tumfate sana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Leo kauli yake kwangu ilikopo hiyo, sijui wengine kauli zenu mnaachana zinakuwa vipi. Tubadilike, tujitahidi, yani tushindane na nafsi, tutoke kwenye nafsi la amara bisu, tuingie katika nafsi ambazo zinazotakiwa. Tujitahidi hivyo hivyo, tujitahidi, hamwezi kuacha vyote, hatuwezi kuacha vyote, tujitahidi. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.